Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. الحمد لله والحمد دائما لله سبحانه وتعالى. Ikhwat al-amajid, tukiwa tuendelea na darasa letu la fiqhi katika kitabu Safinatun Najaa, bado tupo katika muqaddima wa maneno wa mtungaji. Kama tulivyomweleza, ameanza kitabu chake kwa kusema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Leo tutaangalia matamshi ambayo tulianza nayo wiki iliyopita, na matamshi yenyewe yalikuwa ni kama yafuatayo. Kwanza, neno la mwenye kusema amesema wa sallallahu ala sayyidina Muhammad khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Neno khatam, khatam ambapo imekuja katika Qur'ani al-Karim wa khatamin nabiyyin, kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndio nabii wa mwisho. Na khatam waweza ukasema pia khatim. Khatim bimaana mutammim, ni mwenye kutimiza ile sifa ya annabiyin, yani la nabiyya ba'da, kama alivyomweleza Sayyiduna Ali, ya Ali ama tarda an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa illa la nabiyya ba'di, ewe Ali, hauridhii uwe na daraja kwangu kama Sayyiduna Harun alivyokuwa na daraja kwa Sayyiduna Musa, illa la nabiyya ba'da, kwa sababu Sayyidina Harun kana nabiyan lakin walam yakun rasulan, alikuwa ni nabii lakini hakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya nitaeleza katika matamshi yatakayofuatia. Kwa hivyo khatim bimaana huwa mutammim linubuwa, yeye ndiye anatimiza ile sifa ya unabii, fala nabiyya ba'da, lakini hakuna nabii baada yake. Lakini nini maana kuwa Sayyiduna Isa alayhi salam atakuja katika akhiru zaman? Alaysa huwa nabii? Na tumesema la nabiyya ba'dahu. Maswali mazuri, lakini Sayyiduna Isa alikuwa kana nabiyan kabla nubuwati Sayyidina Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yeye alikuwa ni nabii kabla hata ya kupewa utume Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika huu ulimwengu tunavyofahamu. Kwa hivyo Sayyidina Musa haji tena na unabii mpya, bali kana nabiyan thumma rafa'ahu Allahu ilayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemnyunyua kwake. Na katika alama min alamati saa huwa nuzulu Sayyidina Isa alayhi salam, wa innahu La ilmu saa, kama ilivyokuja katika Qur'an al-Karim kuwa Sayyiduna Isa ni katika alama min alamati saa al-kubra. Alamati saa ziko sampuli tatu. Kuna alamatu saa as-sughra, kuna alamatu saa al-wusta, na kuna alamatu saa al-kubra. Haya yameelezwa kwa mapana katika fiqhu tahawulat au ilm min alamati saa. Na Sayyiduna Isa huwa min alamati saa al-kubra, ni katika alama za kiyama kubwa ambazo zikipatikana hizo tutahesabu 1, 2, 3, tukifika 10 khalas kiyama kinasimama. Kwa hivyo Sayyiduna Isa atateremka, lakini hatateremka kuwa ataletewa wahi, yani la bidayata an-nubuwa, hakuna mwanzo wa unabii baada nubuwati sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume Muhammad alayhi as-salatu wassalam, fa huwa khatimun nabiyyin, yeye ndio nabii wa mwisho. Kwa hivyo hakuna nabii baada yake. Ama Sayyidina Isa kana nabiyan qabla nubuwati Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na ateremka katika akhir zaman, katika alama min alamati saa. Na pia unaweza kusema khatam. Khatam bimaana ala. Ala ni kile chombo ambacho unatumia kusealed. Unapotaka material yako unaoiuza isiwe fake, inakuwa na sealed. Kwa hivyo moja katika maana ya khatam ni muhuri, khatamun nabiyin, yani manabii wote watakuwa chini ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ili kusahihisha ule unabii wao. Ndio maana khatamun nabiyin, muhuri. Kwa hivyo utakuja kuona na haya inshallah tukiingia katika mlango wa shahada tutakuja kueleza kuwa je, manabii, haya ni masala yanazungumzwa na wanazuoni. Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam ni rasulun ursila ila albashar, ni mtume ametumilizwa kwa wanadamu wote. So ikiwa na al-anbiya pia min albashar, pia kuna baadhi ya wanazuoni wanasema huwa kadhalika rasulu rusulillah, yeye pia ni mtume wa mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani nabii hawezi kuwa nabii mpaka aamini risala ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na kuna ikhtilaf baina ya wanazuoni, ahuwa rasulun ila almalaika, ni masala wanazuoni wanavutana, tutaeleza inshallah tutakapofika katika mlango wa shahada, na ni mlango ambao utakuja mubasharatan baada ya haya mazungumzo. Tutayazungumza kwa mapana, tuangalie aqwal ya wanazuoni hususan wa ahlu sunnati wal jamaa wanasema nini. Baadhi wanasema huwa rasulun, ni mtume ila jami'il khalq, ni mtume kwa viumbe vyote, ni mtume kwa jamadat, viumbe visiokuwa na roho, jibal, buhur, bahari hizi, maji, mawe. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni rasulun ilayhim, ni rasulun ila albashar, ni mtume kwa wanadamu, ni rasulun ila aljin, ni rasul vile vile kwa majini. Na pia wengine wakasema ni rasulun ila almalaika, ni rasul ila alkhalq, kwa viumbe vyote. Na haya insha Allah tutakuja kuyaeleza kwa mapana mazuri. Kwa hivyo sahibul kitab ametueleza khatimin nabiyyin, unaweza kusema hivyo kwa kuwa ndio mutammim linubuwa, yeye Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndiye anaitimiza unabii. Khatamin nabiyyin. Annabiyin ni nani? Nabiyin, annabiyina ni jamu nabii. Annabiyin ni sigha, ni tamko linaonyesha plural ya annabii. Ni nani nabii? Na sisi tunapoishi katika ulimwengu wetu huu tuna mawimbi mengi, wengine wanajiita manabii, hususan ni suala limetatiza sana katika ndugu zetu katika ubiniadamu ambao ni Wakristo na wengineo. Kila siku kwa chipuka mtu anajiita nabii, na lilasaf hata Tanzania hapa katika miaka ya karibu Lilasaf, alijitokeza mtu katika Waislamu akajiita na yeye ni nabii, na tunao baadhi ya majopo kama Wakadiani kama unavyowasikia, ambapo walikuwa na nguvu sana early 70s, 80s mpaka 90s walikuwa na nguvu sana, na ndiposa utakuja kuona Said al-Habib Ahmad Mashhur bin Tal Haddad, Sharif Haddad kama tunavyomweleza, kana yaruddu ala haula, alikuwa akiwaradi. Na ukimwona mfasiri wa Qur'ani Sheikh Farsi alotafsiri Qur'ani ya lugha ya Kiswahili, pia utakuja kuona radda kathiran ala haula, amewaradi wengi sana hawa wanaojiita Wakadiani na wanaharif, yuharifuna alkalima an mawadhi'i, wanabadilisha yale maneno katika sehemu zake. Kwa hivyo wanakuambia khatam ni muhuri, kwa hivyo khatam haimaanishi ni khatim. Kwa hivyo yawezekana akaja mtu akawa ni nabii baada ya Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini ule unabii kama hauna sealed, nani anaweza kupa insurance ya kuonyesha unabii wake uko sahihi? Kwa hivyo yule anayepiga sealed ya muhuri ya mwisho ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye ni khatamun nabiyyin. Na hii sealed yapatikana baada ushakagua kila kitu, ndio mwisho unapiga sealed. Kwa hivyo chochote kitakachokuja baada ya wewe kupiga sealed, it's a fake material. Mimi nimeletewa mashine, nimekagua, nimeona mpaka mwanzo, kisha nikapiga muhuri ya mwisho pap, hii kitu mimi nimehakikisha iko sawa. Kwa hivyo chochote kitakachokuja baada ya sealed, it's a fake. Kwa hivyo ama bana, yuharifuna alkalima amma wadhi'i, wanabadilisha ili kutatiza baadhi ya Waislamu. Annabii, nabii kwanza awe ni al-insan. Sikizeni maneno yangu kwa uzuri, na hii ni aqida ya Ahlusunnati wal Jamaa. Annabii mwanzo lazima awe mwanadamu. Kwa hivyo hakuna nabii malaika, hakuna nabii jini, hakuna nabii mtu asiyekuwa mwanadamu. Kwa hivyo lazima awe ni al-insan. Kwa hivyo jambo la kwanza la kututoa sisi katika tashwish ya ulimwengu unavyokwenda, nabii lazima awe ni al-insan. Hawa tunawasikia katika wale majini kama ilivyokuja katika baadhi za aya katika Qur'ani, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Hawa walikuwa ni rasul au rusulu rasulillah, yani walikuwa ni masahaba kwa sababu wamemwamini Bwana Mtume Muhammad, kisha Mtume Muhammad akawatuma kwa watu wao au kwa majini wenzao. Kwa hivyo lam yakunu anbiya, hawakuwa ni manabii. Kwa ajili moja katika sharti ya nabii kuwa nabii lazima awe ni al-insan. Kwa hivyo nabii ni al-insan, nabii ni dhakar, nabii lazima awe ni mwanamume. Naam, kuna mvutano mwingi baina ya baadhi ya wanazuoni, wanaona pengine Bibi Maryam alikuwa ni nabii, lakini ahlu sunnati wal jamaa ni kuwa Bibi Maryam lam takun nabiyan, hakuwa ni nabii. Kwa sababu gani? Ndiyo ni al-insan, lakini kuna sharti ya pili. Sharti ya pili ni nini? Ni dhakar, ni mwanamume. Yeye si mwanamume, lakini alikuwa ni wali min awliya illah, alikuwa ni moja katika mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unaposoma historia ya Bibi Maryam utakuja kuona alikuwa na matukio mbalimbali yanaonyesha kuwa yeye alikuwa ni mcha Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amemchagua katika wacha Mungu ambao ni mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sharti nyingine ya tatu, nabii lazima awe ni al-hur. Hur ni mtu tunamwita Kiswahili mngwana ama a free person, asiwe ni mtumwa, a slave, asiwe amepitia kabisa katika asili yake alikuwa ni slave. Na hapa tunakuja kumwona Sayyiduna Yusuf alayhi salam alipitia marhala ambapo alionekana kama slave, lakini msingi ya asili yake hakuwa slave. Amezaliwa akiwa huru, Kisha baadaye ndugu zake kama ilivyoelezwa katika suratu Yusuf wakamtia katika kisima, mwisho wakamuuza. Asli yake lam yakun abdan, Sayyidina Yusuf hakuwa mtumwa, he was not a slave. Asli yake alikuwa is a free person, kwa hivyo ni nabii. Na hapa inakuja kauli kuhusiana na Luqman, Luqmanul Hakim ameelezwa katika Qur'an al-Karim, maneno yake ya hikma, akimweleza mwanawe, akimfunza mafunzo mengi. Baadhi wanasema alikuwa ni nabii, lakini la, kwa sababu asli ya Luqmanul Hakim kana abdan, alikuwa ni mtumwa, lakini taallama, kama wanavyozungumza wanazuoni, taallama Luqmanul Hakim, alijifunza akapata ilmu yake ya hikma akthara min 70 nabiyan. Luqmanul Hakim alipata bakhti kubwa sana kuweza kujifunza na kuchukua ilmu kwa manabii zaidi ya 70. Kwa hivyo alikuwa amechukua ilmu, amechukua hikma, amechukua mwongozo kutoka kwa manabii zaidi ya 70 katika wale waliokutana nao. Kwa hivyo Luqmanul Hakim lam yakun nabiyan, kwa sababu judhur, asli yake alikuwa ni abdan, lakini alikuwa ni mtu katika mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile yeye alikuwa amesoma ilmu yake na hikma yake kutoka kwa manabii zaidi 70. Tumesema masharti ni mangapi? Tumetaja matatu kama tutakumbukana. Tumesema sharti ya kwanza ni nini? Al-insan, awe ni mwanadamu. Sharti ya pili awe dhakar, ni mwanamume. Sharti ya tatu awe ni al-hur, awe ni mtu mngwana, asiwe ni mtumwa. Sharti hazijapita bado, hazijakwisha. Kuna sharti ya nne ni awe salim anil munaffirat. Hii ni masala mazito sana. Lazima yule nabii awe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweka mbali na kila kasoro ambayo mwanadamu yoyote akiiona anakimbia. Munafirat, chochote ambacho kimsikia mtu anacho, wasikia nafsi yako haitaki. Nabii hafai kuwa na sifa hiyo. Nabii hafai kuwa na aibu hiyo. Na pia baadhi wanazuoni wamepanua swala hili wakasema ni awe salim minal munaffirat wa an na vile vile danaatil ab, kuanzia katika msingi wa mzazi wake, baba yake awe na sifa nzuri, yani ni mtu anajulikana, alikuwa ni mtu alikuwa na murua, alikuwa na hishma, alikuwa ni mtu anaheshimika katika jamii. Baba yake asiwe na sifa ambayo inaweza kupunguza sifa ya kumfanya yule mtu akakimbizwa. Mfano wewe babako ni fulani, yule mlevi ala sabili mathal, au yule mwizi, au yule mrongo, au yule kadha wa kadha. La, mababa wa manabii wanahifadhiwa katika sifa ya karam, wanasifiwa katika sifa ambayo kwamba ni ya heshima ya hali ya juu, ili kuweza kuhifadhi asli ya huyu bana, kitu ambacho kwamba atakuwa amekibeba, ambaye ni risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayoipeleka kwa wanadamu. Wa vile vile wanazuoni nasema pia wa min khana'il mama pia mamake afai kuwa awe na sifa za chini ambazo zinaweza kupunguza heshima ya yule mtoto ambaye kwamba amechaguliwa ni nabii. Salim min almunafirat. Ndipo utakuja kuona katika Aqidatul Awam. Aqidatul Awam ndio aqida ya kwanza mwanadamu anafaa kuijua katika daraja ya utoto ya mtoto mdogo wa miaka 7. Aqidatu ahli sunnati wal jamaa anatekana haya hayajue. Na utakuja kumwona sahibu la aqida amesema katika mazungumzo yake, arsala al-anbiya dhawil fatana, katika sifa zao manabii, miongoni mwa masharti ya manabii, arsala al-anbiya dhawil fatana, lazima wawe ni bright, wekevu. Hakuna nabii pite ambaye kwamba haelewi maisha ya ulimwengu inavyokwenda. Nabii ako very bright, fatana, bisidqi, vile vile ni sadiqin. Hakuna nabii mrongo, manabii ni wa kweli. Kile anachoambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala anakifikisha. Bisidqi Watablighi, yuballighuna ma amara Allah subhanahu wa ta'ala, wanafikisha kile walichoamrisha na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Manabii hawafichi ilmu. Hizi ni katika sifa nne. Kwa hivyo wameambiwa ni arsala anbiya dhawi fatana bisidqi watablighi wal amana, ni waaminifu manabii, hawana khiana, si watu ambao kwamba ukiwapa pengine jambo walihifadhi wanaweza kulipora wakaliharibu. La, hizi ni katika masharti makubwa za unabii. Na pia katika mambo ambayo kwamba hayawezekani kwao ni kuwa anasema wajaizun fi haqqihim min aradhin, ni yafaa katika hishma ya manabii, min ghairi naqsin ka khafifi almaradhi, bila kupunguza ile hishma na turathi waliopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani anaweza kuwa mgonjwa nabii, lakini maradhi yake si munafir, si maradhi ambayo kwamba watu wakisikia wanaweza kukimbia, ni maradhi hafifu, homa yake hafifu, anaweza kuwa mgonjwa hafifu, lakini si maradhi ambao pengine ukisikia fulani anayo. Kama mfano sisi tulikuwa katika ulimwengu wa corona, lau tungekuwa na nabii miongoni mwa manabii katika marhala ya corona, wasingekuwa na corona. Maradhi pengine ya AIDS, ukimwi, na maradhi ya ukimwi si lazima uingie katika uzinzi. Kuna wengine wanaambukizana kwa sababu ya vyombo vinavyotumika makosa. Manabii wana wiqaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa hifadhi, hawawezi kuwa na maradhi ya ukimwi. Ama yale wanaoyaeleza baadhi ya muarrikhun kuhusiana na maradhi ya Sayyidina Ayub, haya maradhi wanaoeleza wanazuoni si za kweli. Wanasema Nabii Allah Ayub, Mwenyezi Mungu alimpa ugonjwa mpaka mwili wake ukaoza. Wewe unaposikia mtu mwili wake umeoza, wavutiwa ama ni munafir ya kuweka mbali naye? Tabani ya kuweka mbali naye. Sasa ikiwa inakuweka mbali naye, na sisi tumeona katika masharti ya unabii ni kuwa awe salim minal munaffirat, anil munaffirat, awe ako na usalama, amehifadhiwa na chochote ambacho kwamba kinachoweza kumkimbiza mwanadamu. Naam, Sayyidina Ayuba alikuwa maridh, alikuwa ni mgonjwa, lakini kama wanavyozungumza wanawazuoni, maradhi yake ilikuwa ni mafasil. Mafasil ni viungo, kiasi alikuwa hawezi kusimama, lakini si kuwa mwili wake umeoza, pengine ikawa ulimi wake tu ndio unaozungumza. La, ni mafasil, viungo vyake vilikuwa, hizi joints zilikuwa zinamuuma, lakini si kwa maana ilikuwa ati mwili wake unatoa wadudu. Hizi zote ni katika Israiliyat ambayo hayakubaliki kabisa na aqida ya Ahlu Sunnati wal Jamaa. Lakini leo utakuja kuona makhatibu na wuadh wale wanaotoa mawaidha sana wanataja wakisema kuweni na subra kama Sayyidina Ayub. Naam, tuweni subra kama Sayyidina Ayub, lakini si kuwa Sayyidina Ayub alikuwa mwili wake umeoza, amebakishiwa tu ulimi peke yake ambao kwamba unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, katika viungo vyote vilikuwa vimesimama, lakini ulimi wake ulikuwa unamtaja Mola, lakini mwili wake ulikuwa hautoki wadudu kama wanavyozungumza wanawazuoni kadha wa kadha. Kwa hii ndio tafsiri fupi kuhusiana na annabii. Kwa hivyo khatamin nabiyyin, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndiye khatm, ndiye muhuri au ndio mwenye kuhitimisha, mwenye kumaliza ile unabii. Hakuna nabii atakayepewa unabii baada ya Bwana Mtume Muhammad alayhi assalatu wassalam. Khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hapa tutasimama pia kidogo. Wa ala alihi, haya yote tunaeleza ndugu zangu, kwa sababu tukiingia katika fiqhi tutaona mambo mengine yanajirudia na tutakuwa insha Allah taala tumemaliza sehemu kubwa, hatutokuwa tuna haja kusherehesha mazungumzo mengine. Wa ala alihi, tumesoma sisi katika wiki mbili iliyopita neno la wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammad. Kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, sisi kama waumini Tumewajibika kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na mtu ambaye hamswalii Mtume Muhammad sala yake ni batil, kwa sababu katika sala kuna sala ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ni katika nguzo za swala. Tutakapoingia katika mlango wa sala tutakuja kuangalia swala ina nguzo 17 kama baadhi walivyoeleza, na mwenye safina ameeleza 17, lakini wanazuoni wengi wanasema ni 14. Na hizi nguzo, miongoni mwa nguzo zake ni as-salatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi tashahhudil akhir. Katika hile atahiyato yako ya mwisho lazima umswalie Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Taban, tunapoangalia swala ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, utakuja kuona imeshikamanishwa na familia yake, ambao Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hawa ali sayyidina Muhammad ni kina nani ambao tunawataja katika sala zetu, tunawataja katika dua zetu? Al-al, wanawazuoni wote wamekubaliana kuwa al-al ni wale wanaonasibiana na Mtume Muhammad mubasharatan, wanaohusiana na Mtume Muhammad moja kwa moja. Al-al, wanawazuoni wote wa Ahlus Sunnati wal Jamaa wamekubaliana moja kwa moja kuwa ni wale wanaohusiana kidamu na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na aya ni nyingi na hadithi ni nyingi. Miongoni mwa aya innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albayti wa yutahhirakum tathira. Ni moja katika aya inaonyesha kuna familia wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasafisha kila wakati. Na hawa ambao wanaelezwa na wanazuoni biittifaqi ulama ni wale walioingizwa katika kishamia. Mtume Muhammad alikuwa na kishale. Kishale hichi miongoni mwa lugha za Kiswahili wanaita kishamia. Kwa hivyo Mtume Muhammad alifungua akamwita binti yake Fatima, akamtia katika kile kishamia, akamwita mume wake Sayyidina Ali na akawaita wajukuu zake Sayyidina Al-Hasan wal Hussein. Kisha akasema, Allahumma haulai ahlu baiti, ewe Bwana Mwenyezi Mungu, hawa ndio watu wangu wa familia. Na leo katika ulimwengu tunaishi, yani utakuja kusikia mawaidha mbalimbali, lakini kuna haja kufafanua baadhi ya mambo. Kuna baadhi wanaona ahlu baiti Rasulillahi walikwisha, hawako, yani kizazi chake kimemalizika, na wale wanaosema wao ni ahlul bait ni adiya, ni watu wanadai. Taban, kuhusiana na mtu kujinasibisha na familia ya Bwana Mtume Muhammad na yeye si kweli katika familia yake, ni madhambi makubwa. Kwa hivyo kuna watu sisi tunawajua, wengine tumewasikia, wengine wako ulimwenguni, kwa sababu tunasema ni waraka, tunaweza kusema ni kama currency. Kuna baadhi ya sehemu wewe ukisema ni ahlul bait mambo yako ni mazuri. Kwa hivyo kuna watu watakunyoshea mkono, kuna watu watakutukuza, kuna watu watakupea, wewe utaishi katika hali nzuri. Nani hataki kuishi katika hali nzuri? Kwa hivyo utakuja kuona hata leo nakwambia mtu mimi nafanya kazi katika government, na kumbe hata hahusiani kabisa na government, lakini kwa sababu ni currency, ni karata nzuri. Kwa hivyo watu wanajinasibisha kwa sababu zao wenyewe binafsi. Hawa kwa hakika ni madhambi wanayafanya kwa sababu wanajinasibisha katika nasaba ambayo sio yao. Lakini je, ahlu beiti Rasulillahi wapo ama hawapo? Hili swali tunafaa kuuliza Qur'ani al-Karim. Je, ahlu beiti Rasulillahi wapo ama hawapo? Kuna sura nzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna a'tainaka al-kauthar. Sura hii inatafsiriwa na wanazuoni kwa tafsiri nyingi sana. Fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Katika asbabu nuzul ya sura hii Kuna watu walimzunguka Bwana Mtume Muhammad, na zama zake ilikuwa watu wajifakhiri na watoto. Kwa hivyo wewe unapokuwa huna watoto unaonekana wewe ndio fukara wa mwisho. Kwa hivyo baadhi walipomuona Bwana Mtume Muhammad watoto wake wengi walipokuwa kizaliwa wanafariki, kama kwa mfano Sayyidina Ibrahim, mtoto wake Ibrahim hakukaa muda mrefu amezaliwa amefariki. Kwa hivyo baadhi wakawa wanamtukana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akimwambia abtar. Abtar maana yake umekatikiwa na kizazi, wewe kizazi chako hakina baraka, hakitoendelea. Yani maneno walikuwa wakimtukana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwamba wewe hauna kizazi chako hakitoendelea, kizazi chako kimemalizika, yani wewe ukifariki hakuna legacy yoyote itakayoendelea, kwa sababu hakuna mtoto ambaye atakayechukua mfumo wako. Kwa hivyo wakimwambia al-abtar, al-abtar, al-abtar. Haya maneno taban hata wewe ukielezwa utapata kitu katika moyo wako, utaudhika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtetea Bwana Mtume Muhammad, akamwambia inna a'tainaka al-kauthar. Al-kauthar, Mwenyezi Mungu anasema tumekupa wewe al-kauthar. Al-kauthar wanazuoni wengi wametafsiri, baadhi wakasema al-kauthar ni kile kisima cha maji ya tamu kitakachopatikana kesho siku ya Kiyama, ambapo Mtume Muhammad atakuwa ananywisha Waislamu na waumini wake. Watu watakuwa katika kiu cha juu sana, lakini wale watakaonyeshwa na mkono wake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, hatoshikwa mtu yoyote na kiu maisha yake. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale watakaokwenda katika haudhi ya Bwana Mtume Muhammad wanywishwe na mkono wake mtukufu. Hili ni moja katika maana ya tafsiri ya wanazuoni. Wanazuoni wakasema al-kauthar miongoni mwa maana yake ni al-aulad al-kathirin, ni watoto wengi. Na baadhi ya wenye lugha, mabingwa wa lugha ya Kiarabu, siku zote tunasema lugha ya Kiarabu ni tajiri sana. Tukiweka katika lugha ya Kiswahili ama lugha nyingine, utakuja kuona inaifilisi ile lugha ya Kiswahili. Kiswahili hakipati baadhi ya matamshi kutafsiri lugha ya Kiarabu. Ndiposa leo utakuja kuona matamshi mengi ya Kiswahili yametoka katika lugha ya Kiarabu. Kama mtu akiwa civilist, Kiswahili anaitwa mstaarabu. Mstaarabu umesema nini maana yake? Ni neno la Kiarabu, maana istaaraba. Leo vidole vyetu hivi ukija kuviangalia utakuja kuona vidole vingine vinaashiria hata Uislamu. Utakuja hichi ni kidole cha gumba, hichi ni kidole cha shahada. Matamshi yanaonyesha Uislamu. Shahada, unapopiga shahada ni matamshi yanaonyesha Uislamu, na shahada ni tamko la Kiarabu. Kwa hivyo utakuja kuona mara nyingine lugha ya Kiswahili inafilisika, inashindwa kutafsiri matamshi ya Kiarabu. Kwa hivyo mtu anapotaka kufahamu lugha ya Kiarabu, kuingia kwa deep vizuri zaidi, ni bora asome Kiarabu kwa lugha ya Kiarabu yenyewe. Ndio Al-Kauthar wanasema mabingwa wa lugha ni moja katika maana ya kathra, wingi. Sisi tuna al-kathir. Unapotaka kusema wingi wa jambo, kathiru nas, watu wengi, unatumia jina la kathiru nas, watu wengi. Lakini watu wanapokuwa ni wengi kuliko kathir, unasema aktharu nas, watu wengi zaidi. Aktharu nas, watu wengi zaidi. Ukitaka kusema neno kubwa kushinda akthar, mabingwa wa lugha wanasema al-kauthar. Kwa hivyo inna a'tainaka al-kauthar, ewe Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, hatukukupa kathir wala akthar, tumekupa kauthar zaidi ya kathir, zaidi ya akthar. Fasalli lirabbika wanhar, basi swali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanhar, na uchinje kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna shani'aka, yule anayekutukana anakwambia wewe kizazi chako kitafilisika, kizazi chako kitamalizika, utabaki peke yako, hauna baraka katika kizazi. Inna shani'aka huwal abtar, yeye ndio kizazi chake kitakatika. Na naam, sasa ikiwa mtu Mwenyezi Mungu anasema Yule anayekutukana kizazi chake kitakatika, ina maana kizazi cha Mtume Muhammad hakitokatika. Na hii ndio inaonyesha ile maana ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kuwa alipowafungia katika pazia ya wale binti yake na mume wa binti wake na wajukuu zake wale wawili, akasema Allahumma haulai ahlu beiti, na kwa Mwenyezi Mungu akamwambia inna shaniaka huwal abtar, kizazi hichi kikazalikana ulimwengu mzima. Wacha tuangalie research iliyofanywa na wanazuoni katika kufuatilia nasaba za watu. Leo tunao idadi ya kutoka kwa Sayyidina Al-Hasan na Sayyidina Al-Hussein ambao tunawaita masharifu. Mimi nafikiri hii namba nikiipata ilikuwa 2015. Sasa hii nafikiri pengine imeongezeka. Namba yao ilikuwa ni zaidi ya 40 million. 40 million ulimwengu mzima. Kwa hivyo ukija kuingia katika bara la Asia wameingia, wamezalikana ndani. Ukija bara la Afrika wameingia, wamezalikana ndani. Ukiingia bara la Uropa wameingia, wamezalikana ndani. Kwa hivyo hii ina maana ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa sana kwa kizazi cha Mtume Muhammad, kitaendelea ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Yule anayedanganya akajinasibisha na nasaba sio yake, huwa atakuwa anapata madhambi na pengine ipo kesho siku ya Kiyama atapata madhara makubwa sana. Lakini je, Ahlu Beiti Rasulillahi wapo? Naam, wapo. Wewe mwenyewe ni kuthubutisha usharifu wako. Leo tunao baadhi katika makabila ya Kisomali wamezalikana, kija kuangalia nasli yao inakwenda mpaka kwa Sayyidina Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo Waislamu tujueni, madamu Mwenyezi Mungu amechukua ahadi kuwa akisema Ahlu Beiti Rasulillahi watabaki, watabakia ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alayha wa huwa khairul warithin. Lakini inshallah taala tuna wasia mzuri tutakuja kuieleza pengine wiki inayofuatia kuhusiana na wale ambao wanajijua kuwa ni katika familia ya Mtume Muhammad alayhi as-salatu wassalam. Hata hivi hili maana la Ahlul Bait halikubakia kwa familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, wanawazuoni wamefungua. Kwa hivyo baadhi wakaona Ahlu Baiti Rasulillah kama walioelezwa katika fiqhi kuwa ni abnau Muttalib wa Hashim. Wale wanaosoma fiqhi mtakuja kuona kuna Banu al-Muttalib na Banu Hashim, na hawa Banu Muttalib na Hashim wanakutana kwa Manaf, wote ni katika mababu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini kuna kizazi kinachotoka huku Muttalib na Hashim, na kumeongezeka kwingine Abbas. Kuna Muttalib, kuna Abbas na Hashim. Ukisoma fiqh utakuja kuwaona hawa. Ukifika katika mlango wa zaka, hawa wanaitwa Alubeiti Rasulillah katika man'i zaka. Hawa hawafai kupewa zakatul mal. Ni masala tukifika katika mlango wa zakatul mal tutakuja kueleza. Kwa hivyo hii ni janibi ya kwanza katika Alubeiti Rasulillah, tofauti na wale waliozalikana kutokamana na Bibi Fatima na Sayyidina Ali na Sayyidina Al-Hasan wal Hussein. Kwa hivyo kuna wale pia wanaojulikana Banu Muttalib, Banu Hashim na Banu Abbas. Kwa hivyo leo utakuja kuona hata katika makabila ya Kisomali kuna wale wanarudi kwa Banu Muttalib, kuna Waarabu wanaorudi katika Banu Hashim na Banu Abbas. Hawa wote hawapewi zakatul mal kama ilivyoelezwa katika fiqh. Kwa hivyo hii ni janib katika Ahlu Beiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya wanazuoni wakasema Ahlu Beiti Rasulillah ni kullu taqiyin, kullu taqiyin. Wakisema katika madhi, ikiwa tutaangalia sifa Ahlu Beiti Rasulillah ni kila Muislamu mcha Mungu anaingia katika Ahlu Beiti Rasulillah, kullu taqiyin ala jihati almadhi, katika upande wa kuchukua sifa. Baadhi wakasema kullu muslimin wa in kana asiyan, ikiwa katika babi dua, ikiwa ni wakati ambapo tunahitajia pengine ad-dua, na dua hii pengine tunaposoma tunatarajia iwe ni juu yao, ile dua iwashukie.
Katika swala ya Bwana Mtume Muhammad kuchanganya na Ahlu Beiti Rasulillah, baadhi ya wanazuoni wanasema katika mimbabi dua Ahlu Beiti Rasulillah pia wanaingia kullu muslimin wa in kana asiya, lakini alama ittafaqa alayhi alulama, kile kilichokubaliwa na wanazuoni. Haya mengine tuliyotaja ni amrun mukhtalafun fi, kuna baadhi ya wanazuoni wamekhtalifiana, lakini ittafaqa alulama, wanazuoni wote wamekubaliana kuwa alu beiti rasulillahi ni kullu man intasaba ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni kila alonasibiana kinasaba ya irqiya ya kidamu kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi assalatu wassalam. Pia inayofungamana na ahlu beiti rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na ni katika sunan au ni katika ab'ad as-salat. Mfano at-tashahhud al-awwal, atahiyatu ya kwanza ni katika ab'ad as-salah. Hizi tutakuja kuzieleza. Sala ina arkan, sala ina haihat, sala ina al-ab'ad. Ab'ad ni kubwa kuliko haihat. Kwa hivyo yule ambaye kwamba anakosa kufanya ab'ad ndio utakuja kuona na anasujudu sijdati as-sahwi. Ama haihat hazina neno, ikiwa umesahau hauna haja ya kuleta sijdatu as-sahwi. Kwa hivyo utakuja kueleza katika mlango wa sala tukiingia, ambapo at-tashahhud al-awwal ni as-salatu ala al-al. At-tashahhud al-awwal, naam, katika tashahhud thani ya mwisho ni as-salatu ala al-al, kuwasalia pia familia ya Bwana Mtume Muhammad alayhi as-salatu wassalam. Ameshikanisha baada ya familia ya Bwana Mtume Muhammad kuna na masahaba. Baada ya familia ya Bwana Mtume Muhammad pia ametaja wasahbihi, masahaba wake. Sahba hususan sisi tutakaposoma fiqhi hapa tutakuwa tukitumia neno la sahaba. Tutasikia ashabu ash-Shafi'iyya. Ashabu Shafi'iyya ni kuwa ni atba, itakuwa ni wafuasi wa madhhabi ya Imam Shafi'i lughatan. Ama shar'an, kisheria, as-sahabi, mtu anaitwa sahaba ni kullu man ijtama'a bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam mu'minan bi wa mata ala dhalik. Sahaba katika sheria ni mtu yoyote atakayekutana na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hata kama hakumsikia, kukutana naye, hata kama hakumuona, ijtamaa bihi, katika uhai wa dunia, fi hayatihi. Ni muhimu sana, fi hayatihi, fi dunia la fi samaa. Kwa hivyo ikiwa umekutana na Mtume Muhammad mbinguni, lasta sahabia. Kuna ukisoma kisa cha al-Isra wal Mi'raj utakuja kuona masahaba malaika wengine walikutana na Bwana Mtume Muhammad katika as-sama dunya athania athalitha ila sabia. Kwa hivyo hawa huwezi kuwatia katika mlango wa as-sahaba, lakini wale waliokutana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika Masjidul Aqsa, subhana alladhi asra bi'abdihi layla min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, walokutana na yeye na wakawa hawakuwa wamekufa, walikuwa wako hai, kama Sayyidina Isa alayhi salam. Baadhi ya wanazuoni wanasema Sayyidina Isa ni sahabi kwa sababu alikutana na Sayyidina Muhammad alayhi, iltaqa bihi, alikutana naye. Okay, kwa hivyo katika baadhi leo ukiulizwa ni nabii yupi ambaye kwamba ni sahaba, an-nabiyul wahid ambaye ni as-sahabi ni Sayyidina Isa alayhi salam, kama baadhi ya wanazuoni wanavyozungumza suala kama hili. Wanasema vile vile sio sharti awe ni mwanadamu kuwa ni sahaba, bora wakutane hapa duniani. Kwa hivyo hata malaika walipokutana na Bwana Mtume Muhammad, Jibril pia kuna baadhi ya wanazuoni wanamtambua kuwa ni as-sahabi. Kwa hivyo iltaqau bihi mu'minan bihi wa matu ala dhalik, na wakafa katika imani hiyo. Majini ambao walikutana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam pia wanaingia katika kundi la masahaba. Kwa hivyo sahaba ni kila alokutana na Bwana Mtume Muhammad alayhi assalatu wassalam. Kuna mazungumzo mazuri hapa, pengine nisome ili tuweze kuyafafanua vizuri. Walmuradu bisahabi huwa man ijtamaa bin nabii sallallahu alaihi wasallam. Kupendelewa huyu sahaba ni nani? Ni yule aliyokutana na Mtume Muhammad kama tulivyoeleza, mu'minan bihi, awe anamwamini. Kwa hivyo wale waliokutana na Sayyidina Rasulillah hawakumwamini wakati walipokutana naye, kisha baadaye wakapata habari Mtume Muhammad amefariki, kisha wakasilimu. Hawa si masahaba, kwa sababu hawakukutana naye wakiwa wao ni waumini. Fil ardhi, iwe ni katika ardhi, fi hayatihi, iwe ni katika uhai wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Kuna wengi ambapo wakilala usingizini wanamuota Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na hii ni hadithi tukufu Bwana Mtume Muhammad amelieleza akisema, man raani fil manami faqad raani haqqan, mtu akiniota katika usingizi basi ajue ameniona kweli. Lianna shaitana la yatamathalu bi, Ibilisi katika nguvu alizonyang'anywa ni kujifananisha na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo wewe unayemuota Mtume Muhammad usingizini ukamuona, tunakusalute, lakini wewe si sahaba. We salute you, mashallah, ni alama miongoni mwa alama nzuri, lakini usije ukasema na mimi ni sahaba nimemuona nani? Mtume Muhammad alayhi assalatu wassalam. Na hapa wanaingia hata mtu ambaye kwamba alikuwa ni kipofu kama yule muadhin alikuwa muadhin wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anajulikana Ibn Ummi Maktum, kana muadhinan, alikuwa ni muadhin, lakini alikuwa ni makfufu al-ain, alikuwa ni kipofu, hakupata bahati ya kumuona Mtume na macho yake, lakini iljitamaa bi Rasulillah fasara sahabiyan. Okay, tumesema na malaika waliokutana naye katika ardhi, fi hayatihi sahabi, awe ni jini amekutana na Bwana Mtume Muhammad fi hayatihi fi dunya kadhalika, atakuwa katika daraja ya asahabi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa alhaqqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila albatila warzuqna ittiba'ah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin. Wiki inayofuatia insha Allah taala tutaingia katika arkanu ad-din, zile arkanu din au arkanu lislam. Tumeanza na shahada, ni mada muhimu. Shahada tutaifafanua, tuiangalie mpaka mwisho, kisha tutaingia katika milango miongoni mwa milango za fiqhi. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.